Mimi nataka kurudi kwa hii ya kijana ya Ruto anaitwa sijui Nick ama sijui Nick. Nick Ruto. Jana tumeona ana launch gari ingine wanaita sijui Mood, sijui Mood. Sijui wanaita Manyanga. Gari ukiangalia gari alikuwa analaunchia KICC. Na nikakuja nikaangalia wale watu wenye wanaendanga kwa barabara wanajiita Gen Z wenye tunaheshimu ndio walikuwa hapo wengi mpaka wanadandia gari yenye ndio ni gari sijakataa, lakini nataka kuuliza Gen Z, huyu ni Gen Z mwenzenu ama ni Gen Z mwenzetu na ako na mali hivyo, na nyinyi wenyewe hamuna chochote na mnasema 10 bila break. Wale maGen Z wenye wanasema 10 bila break, huyu ni kijana mwenzenu ako na mali hivyo, ako na gari. Unaona gari mpaka mbele ya driver imewekwa nini ya TJ, system ya TJ iko pale, laptop kila kitu iko pale, system iko pale. Jana nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mna launch hiyo gari, na tena na same same nyinyi ndio mnaenda kwa barabara mna claim ati maisha ni ngumu, mna claim vitu, na jana nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mna launch ile gari ya 14 million. Nyinyi jana ndio mlikuwa mna launch. Gen Z si watu wengine. Gen Z nyinyi ndio mlikuwa mna launch hiyo gari ya huyo kijana ya Ruto. Na huyo ni Gen Z ako na pesa. Na nyinyi hamuna pesa. Na nyinyi tena ndio mnaenda kwa barabara, na nyinyi tena ndio mnaenda kulaunch hiyo gari. Mko wapi saa hii? Hiyo ndio swali. Sasa mtanijibu, ule ni Gen Z wa president na ako na pesa, na nyinyi ni Gen Z wa kina nani? Kama mnaweza launchiwa gari kama hiyo, gari inatoka hapa iende mpaka, na hiyo itakuwa inabeba matajiri peke yake, watoto wa wadozi. Hiyo itakuwa inabeba nyinyi maGen Z hivi hivi. Gari kama ile itabeba watu kama hivi. So mimi swali narudia kuwauliza, huyo ni Gen Z mwenzenu na ni rika yetu. Saa hii ako na pesa, ananunua magari na analaunchia KICC. Nyinyi mnakimbia mnaenda, tunakimbia tunaenda kwa barabara, maisha ni ngumu, na Gen Z mwenzenu ako na pesa na nyinyi ni maskini. Hapo tu ndio swali ninakujia. Jana hata nilishangaa na nyinyi sana. Mjiulize hiyo pesa inatoka wapi? 14 million ilitoka wapi yenye imenunua hiyo gari? Na nyinyi mnafuata tena mnafurahia. Huyo kijana mwenzenu ako na pesa. Na yeye kwa yeye anaendelea kutengeneza pesa. Na nyinyi bado tena afuta hapo tena mnapanga tena turudi kwa barabara. Saa hii Gen Z mwenye mmechanuka, msiende kwa barabara. Wajana wamelaunch. Mpaka jana nikaanza kujiuliza, kuna swali nilijiuliza. Kama tunasema one term, tunaenda kwa barabara, tunaona maGen Z wanaenda kwa barabara. Jana wakati wa kulaunch gari ya kijana ya Ruto, nikaona maGen Z wengi tena town. Ni maGen Z wagani wenye wanasema one term na ni wagani wenye wanasema 10 bila break? Hiyo ndio swali nataka mnisaidie. Wenye wata comment mnisaidie hapo. Nataka kujua wale wenye walikuwa jana KICC wakilaunch gari ya kijana ya Ruto, na wale wenye wanaenda kwa barabara wakisema tukisema one term, na wale jana wenye wamekuwa wakilaunch hiyo gari. Sasa wagani Gen Z na wagani wenye si Gen Z? Hapo ndio nataka kujua juu, kwa sababu mimi jana sikuelewa. Ama mnataka kuambia wale wenye wa Mount Kenya wenye wanasema one term ndio Gen Z? Sasa hao wenye walikuwa hii side nyingine jana wakilaunch hii gari hao si Gen Z? Juu hakuna haja, mtu hawezi akakuwa ananunua gari ya 14 million, mtoto wake anaenda KICC kulaunchia huko, na we kijana mwenyewe unaenda kulaunch hiyo gari, hauna kitu unaenda kukula, utatoka hapo umeparara, na mtoto wa Ruto anaenda analala vizuri, na pia wewe unasema oza oza oza. Tumia akili sometime bwana, vijana saa zingine tumieni akili. Watoto hao wadosi hata wapeleka, hakuna mahali wanawapeleka, wanawatumia. Unajua ile hata Ruto mwenyewe alijua vizuri, labda Gen Z ni wa wale wa Mount Kenya ndio wanaenda kwa barabara. Kama maGen Z walikuwa na kijana yake, au basi si Gen Z wenye wanamwambia Ruto must go. Na mimi nikirudi nikiwaambia Mtu kama huyo ananunua magari hivyo zenye ziko na masystem hivyo, gari zimeundwa hivyo. Niulize wewe kama Gen Z mwenye hauna kitu utafikia huyo kijana siku gani? Sasa mimi kitu nataka, mimi kitu imenishangaza jana mpaka naendelea najiuliza maswali. Tunaenda kwa barabara sisi ni Gen Z. Wale wenye walikuwa na launch gari ni wakina nani? Hiyo ndio kitu mimi nataka tu nipate jibu. Juu jana sisi watu wanasumbua tukienda kwa barabara. Nilikuwa huyu hao wenye walikuwa na launch gari walikuwa Gen Z jana. Na sasa hao wengine wanaenda kwa barabara one time. Na hao wenye walikuwa na launch gari ya mtoto wa Ruto. Na ni tena ni wengi, ni wakina nani? Hiyo ndio swali yenye sisi tunafaa tujiulize. Juu hii kitu kama hii si rahisi hivyo vile mimi nilikuwa nafikiria. Mimi Gen Z wako. Mimi najua Gen Z, mimi nilikuwa najua Gen Z wako. Lakini sasa shida ni moja. Wenye walikuwa jana wakilaunch hiyo gari ni wengi. Na wenye wanaendanga kwa barabara bado ni wengi. Sasa Gen Z ni mgani? Wenye wanasema one time ni wagani? Na wenye wanasema tena bila break ni wale wenye walikuwa na launch gari. So basi kuna mahali tunachezwa akili. Wala hawa watoto wa wadozi hawa wenye wanaitisha ma Gen Z kutoka kwa mitaa, kujeni twende maandamano, kuna venye wanapimanga hawa watoto wenye wako kwa ma street. So mimi nataka kuambia vijana, msisahau kula, msitumike. Kitu yenye niliona jana, niliona kama ninaona movie. Msijifanye hata sasa nyinyi ndio mnataka kukomboa hii nchi. Tumieni kitu inaitwa kura nyinyi wenyewe muone kama itatoa mtu, lakini msitumike na mtu mwana, msitumike na watu wa siasa. Juu kitu ya jana ilinichanganya mpaka saa hii siamini. Mimi sijui kama Gen Z au ndio Gen Z wenye tunasikianga ama ni Gen Z wa gani? Ama wenye walikuwa wanafanya hiyo vitu ni wakina nani? Hatu wanaenda kulaunch gari matioza tu, hey, gari ya mtoto ya Gen Z mwenzako mwenye ako na pesa. Unaenda kulaunch pale KICC, alafu wewe mwenyewe unatoka mtoto wa president na wewe mwenyewe unatoka hauna kitu, alafu then baadaye mnarudi kwa barabara tunasema tunataka haki yetu. Na sasa hizo mliona haki jana? Si mliona haki jana? Ama hamkuona haki jana? So mimi nataka kuambia hivi, hakuna haja ya kukimbia hapa mkienda kwa barabara mkisema ati Ruto must go. Mimi kitu yenye nataka kuambia Gen Z wa jana. Si jana mmelaunch gari ya mtoto wa Ruto? Si mmelaunch? Na tena mlikuwa wengi zaidi. Sasa hata msitoke tena mnarudi kwa barabara. Juu mimi sitaki kujua kama mtaenda kwa barabara nitajua ni wa Mount Kenya basi. Ndio wanaendanga kwa barabara. Au wengine ndio wamekubali Ruto tena bila break. Hiyo ndio kitu naweza waambia tu. Hakuna haja tudanganyane. Juu mimi hata hiyo kitu sitaki kuongelea sana. Juu swali yangu sasa imebaki kuuliza tu Gen Z, kama huyu mtoto wa Ruto ni Gen Z mwenzenu na ako na pesa na nyinyi hamuna pesa, nyinyi ni maskini, mko wapi? Asanteni.